Washabiki wengi na wafuatiliaji wengi zaidi kuliko mchezo wa Shirikisho la Soka la Afrika ama CAF. Vile vile bara la Afrika lina ligi 52 na kati ya hizo ni nchi 12 tu zinazopewa nafasi ya dhimu ya kuwakilishwa na timu mbalimbali katika mashindano ya CAF ama Champions League. Vile vile Shirikisho la Soka la Afrika limetambua kuwa Ligi Kuu ya Tanzania Bara inashika nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika. Wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara na timu zake zinazoshiriki umechangia mchezo wa mpira wa miguu kwa manufaa ya taifa, kwa manufaa ya tasnia ya mchezo wa mpira wa miguu na kwa manufaa ya ustawi wa benki ya NBC. Mazungumzo baina ya TFF na NBC yalianza na tumefanya uhakiki wa kutosha na kujiridhisha kuwa kuwekeza katika mpira wa miguu ni jambo zuri na sahihi kwa sasa. Vile vile uongozi wa NBC umeridhika na uimara wa uendeshaji ya kiuwekezaji. Naomba nitoe mifano michache. Kwa mfano, Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa sasa inavutia wachezaji kwa viwango vya juu kutoka nchi jirani na kikanda kama vile Zambia, Malawi, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Congo DRC na hata Ghana. Huu ni ushahidi tosha kuwa Ligi Kuu ya Tanzania Bara ni ligi yenye umahiri na ligi yenye kusimamiwa na kuratibiwa vyema. Ndugu wageni waalikwa, nitakuwa sitendi haki kwenu na kwa Watanzania kwa ujumla nisipotambua uchangamfu na uwepo wa mechi kubwa za watani wa jadi kati ya timu za Young Africans na Simba Sports Club, zote zenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam. Watani hawa wa jadi wamekuwa kivutio kikubwa na cha kipekee ndani na nje ya nchi yetu, na hivyo kuongeza hamasa na ufuatiliaji wa mpira wa miguu kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Ligi Kuu ya Tanzania Bara ikiwemo mechi za watani wa jadi zimekuwa zikifuatiliwa kwa karibu sana mubashara wa mechi hizo kwenye TV na matangazo ya redio. Ndugu wageni waalikwa, NBC imedhamiria na imefanya uamuzi kuwekeza katika soka la Tanzania kupitia udhamini wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa kipindi cha miaka 3. Uongozi wa NBC umekubaliana na Shirikisho la Mpira Tanzania TFF kuwekeza jumla ya shilingi za Kitanzania bilioni 2.5 kabla ya VAT kwa msimu huu wa 2021 2022.